Somo letu la leo linahusu, kichwa cha somo la leo ni hii: kuna aina ya watu hutakiwi kuwapoteza katika maisha yako. Kuna aina ya watu hutakiwi kuwapotesha katika maisha yako, na kuna aina ya watu hupaswi kuwa karibu nao. Haleluya! Kuna aina ya watu haipaswi wewe kuwapoteza ama kukaa mbali nao, na kuna aina ya watu itakulazimu ukae mbali nao ili ufanikiwe kiroho. Kuna aina ya watu inafaa ushikane nao ili uanguke kiroho. Kuna sampuli ya watu inafaa ukamatane nao, hasa katika kanisa zetu hizi. Hizo roho ziko, sio kila mtu anakuja kwenye ibada au kanisani ni mtu mzuri. Siku moja niliuliza swali, je, unayeketi karibu na yeye ni mtu mzuri au mtu mbaya? Roho aliye nayo, roho aliye ndani yake ni roho wa Mungu au roho wa shetani? Usione mtu ameng'ara, amevaa vizuri, amebeba Bible, anazungumza maneno mororo sana, ukadhani kwamba ni mtu mzuri. Haleluya! Maandiko inasema aje? Andiko la msingi ya leo inasema hivi. Msomaji, msomee Mithali 13:20. Mithali 13:20 inasema aje? Anayetembea na wenye hekima atakuwa mwenye hekima, bali rafiki ya wapumbavu ataumia. Anayetembea na wenye hekima, yeye pia atakuwa na nini? Na aliye rafiki ya wapumbavu ataumia. Watu wengi wameumia katika safari ya wokovu kwa sababu ya vikundi vya marafiki anayewapenda. Haleluya! Ukisoma maandiko ya ziada ya kutujenga, andiko la msingi ni hiyo Mithali 13:20. Anayetembea na wenye hekima atakuwa na hekima, mwenye hekima, bali rafiki ya wapumbavu ataumia. Inafika wakati wewe mwenyewe unaumia kwa sababu umechagua mambo mapumbavu katika maisha yako. Umechagua marafiki wasiofaa. Ndiyo, wote kwa majina tunaitwa marafiki, lakini sio wote wanafaa katika maisha yako. Maisha ya mwanadamu hayaharibiwi tu na maamuzi mabaya ya wazi, bali mara nyingi hujaribiwa, huharibiwa na marafiki wabaya. Haleluya! Ama huharibiwa na mazingira mabaya ya watu. Ukiona unaharibika, ujue umeingia katika mazingira mabaya ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi jua kwa mganga kama utembei na rafiki ambaye anajua mambo za waganga. Hapo sasa hautaitwa mtu wa hekima, utaitwa mpumbavu. Haleluya! Watu wanaokuzunguka wana uwezo wa kukuinua na tena wana uwezo kukuangusha. Jambo lipo ama hakuna? Wanaokuzunguka unaosema ni marafiki zako, mmetoka nao mbali, hao hao wana uwezo kukuangusha, wana uwezo tena kukuinua. Bwana Yesu asifiwe. Watakuangusha wewe bila kutambua, bila kujua umeangushwa na nani na ni lini anguko lilianza. Wanaweza kubadilisha mtazamo wako, tabia yako, imani yako, uamuzi wa kwako Huyo rafiki ambaye unayemwamini. Ukiona huyu mtu mienendo yake ni mienendo ya kukurudisha nyuma, kaa mbali na yeye. Lakini siku hizi Biblia inasema mpende adui, hata kama anakukoroga, hata kama anakuambia fanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeweka wazi ya kwamba mwanadamu hajaumbwa kuishi peke yake, lazima awe na msaidizi. Kwa mfano, kwa ndoa kuna msaidizi, sio kweli? Haleluya. Hey. Aya, tukirudi kwa hali ya kawaida, lazima utakuwa na rafiki wa kukupa advice, liwe jema au libaya. Hebu nione rafiki ya mchawi hapa, inua mkono. Nione rafiki ya mchawi. Hakuna. Aya, rafiki ya mtu mzuri, hebu nione mkono. Hebu nione, hata mko pia huko. Sasa mko wapi? Rafiki ya mchawi wewe haumo ndani. Mtu mzuri wewe haumo. Sasa uko wapi? Ni kama kuambia watu wakati wa siasa, mimi siungi mtu yeyote, lakini siku ya kupiga kura na kuona kwa laini, unaenda kupigia na. Aya, rafiki ya mtu mzuri, inua mkono. Ruben, ubarikiwe sana. Wengine waogopa. Shetani anawaambia usijaribu kuinua. Wewe ni wangu. Haleluya. Lakini Biblia inasisitiza nini? Kila mtu anayejua katika hali ya maisha yako amekuja na baraka. Kuna mtu anayekuja kwa maisha yako anaweza kuja na baraka. Lazima utambue huyu mtu amekuja na baraka kwangu ama amekuja na mikosi. Ushai kuona tangu ushikane na rafiki fulani, kazi ikaisha. Hata hapa kanisani unaweza shangaa, mtu anasema ni mwimbaji anajoin kwaya hapa, alafu akacha baada ya mwezi mmoja, hata mwezi mmoja haijaisha, kwaya imesambaratika. Maana tuliyemwamini ataimba na sisi, kumbe sio mwimbaji, ni adui wa kuvuruga imani. Lazima tuwatambue pia. Pigia Bwana Yesu makofi. Hey! Kuna rafiki anakuja na baraka, kuna mwingine na majaribu, kuna mwingine kukuangamiza kabisa, mwingine anajifanya anakupenda, kumbe ni rafiki mnafiki, ana target mke wako au mume wako. Haleluya. Wengine wanakuja tu kama mitego kukupata kiurahisi. Ndio maana maandiko yanasema heri mtu yule asiyetembea katika shauri la wasio haki. Haleluya. Heri mtu yule asiyekwenda au asiyetembea kwenye shauri la wasio haki. Ukisoma Zaburi 1:1 inasemaje?
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hauketi barazani pa wenye mizaha.
Ukitete 3, endelea mpaka 3.
Pili. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Tatu. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki.
Hiyo Zaburi 1:1 inamaanisha hivi: kuna watu wanaanza kupata mabadiliko ya kiroho, tabia zinaanza kuchange kwa sababu ya kuungana au ushirika na watu wanaofaa au watu wasiofaa.
Wewe ulikuwa mtu mzuri mwanzo, wakati uliungana kwenye baraza la wenye tabia mbaya, tabia zako zikabadilika. Haleluya! Muungano mzuri huleta tabia, sehemu huleta tabia nzuri. Piga Bwana Yesu makofi. Unaanza kupata ushauri vizuri. Huwezi jua kuwa mchawi kama hujapata rafiki ambaye ana elimu ya kiuchawi. Pengine unamjua Mungu, unamwendea, haki, niko na shida, nimeomba na sioni, naomba unisaidie. Wewe tulia, nitakusaidia, nitakupeleka mahali na pastor sijue au mtumishi wa Mungu yeyote sijue, nitakupeleka, watakusaidia. Mnaondoka moja kwa moja, unafika pale, unakaguliwa, unatibiwa, unachanjwa chanjwa, tayari tabia zako za kumcha Mungu zimeondoka, umechukua tabia za kumwasi Mungu. Wewe si mtu mzuri tena katika maisha yako. Haleluya! Ukiwa na tabia ya kutangatanga, uko na rafiki anakuja ibada, ikifika saa 3 ametoka, anaenda ibada hii. Wewe unaona unamuuliza, kama unaenda wapi? Hujagundua pale, nenda tu kuwafunga tu macho. Mimi kuna mahali huwa naenda namaliza ibada yangu huko natoa sadaka. Hata sitoi sadaka nikitoka. Ndio ile tabia ilikuwa kwa wale waasi Mungu aliwafungia nje. Hapo kuna wana anakuja asubuhi, ni wewe, ni wewe Bwana, kumbe kuna bwana mwingine. Unaona anachukua bagi yake, asipochukua anatuma mtoto mmoja ili achukulie bagi yangu. Unasikia kwa simu? Nakuja haraka haraka ndio natoka, nakuja nakuja. Ibada inaanza na hadi inaisha. Huwezi kuwa na hiyo roho kama hujaenda kutafuta ama hujajoin ama hujapata ushauri advice kutoka kwa watu kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Hey, kuna watu ukiwa nao karibu, polepole unakuwa mtu wa maombi, unakuwa mtu wa kumheshimu Mungu, unakuwa mtu wa kuja kanisa mapema, unakuwa mtu wa kuitikia mwito wa Mungu ukiwa katika ibada. Unakuwa mtu wa kutulia kusikiliza neno, maana umekaa karibu na mtu ambaye hapendi mzaha wakati wa neno. Lakini ukisikia mtu alikuwa mtu mzuri, yeye pia anaanza kuongea, mahubiri endelea, anaongea. Umesikia vile amesema? Umemwona? Next Sunday unajikuta hiyo roho imekuvuta, unakaa karibu na yeye. Sasa pesa kila saa, ulikuwa mtoaji, ukapata yule ambaye huwa hatoi. Sasa pesa kila saa, wewe pia ukaanza hiyo wimbo, pesa pesa. Sasa wewe mpumbavu, utaumia, maana umeingia kwa darasa ambayo uielewi ilianzaje na itaisha. Haleluya! Hey! Kila kitu kinakufa. Na kuna watu ukiwa nao karibu, dhamiri yako inaanza kukufa, maombi inapoa, neno hausomi, kanisa unachoka tu kwenda, unatamani tu kwenda kwa waganga vile yeye alikushawishi. Siku moja nikasema, je, unayeketi karibu na yeye unajua roho aliyo nayo? Haujui. Ili ujue roho aliyo nayo lazima uwe na Roho Mtakatifu, maana roho yafumbua hata mafumbo ya Mungu. Ukisikia mchungaji anakufunulia ya kwamba hii njia si nzuri, wewe huwezi ona kwa macho yako, lakini yeye amefunuliwa kwa roho akusaidie. Ndio maana yake mtu kama huyo usiwahi kaa mbali na yeye. Kuna watu wamekaa mbali na mchungaji aliye na neema ya mwongozo wa Mungu. Walianza vizuri na mwishowe wakajitenga na mtumishi wa Mungu. Na ukiona sahihi tabia zao, ukisikia tabia za Za watu saa hii, wengine ni ulevi, wengine ni usherati, wengine kuvuta bangi, wengine ni wao kwa wao hapo. Maana sasa hakuna kiongozi aliye na roho ya kukemea hiyo. Kiongozi ambaye ako pale ni ya kubembeleza hiyo spirit, kuilea. Mimi sina muda hapa kufunga hizo roho. Bwana Yesu asifiwe. Pole pole dhamiri ya mtu inaanza kufa, dhambi inaanza kuingia mdogo mdogo. Haukuwa na tamko kujibu mchungaji. Hiyo leo inaanza kuingia kidogo kidogo, unaanza kumjibu pasta. Ndio naona hata mtoto wako unamuita na wewe pia umenishinda. Kuna mahali amekaa na marafiki kadhaa wakamfunza. Yeye pia analeta ujeuri nyumbani kwangu. Aisafirisha na kiboko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndio maana somo hili linatufundisha tuchague. Hekima ulio nayo itakusaidia kutambua huyu rafiki wa maana au sio wa maana. Huyu ni rafiki wa kunitumia kwa sababu niko na hela na nikiishiwa atanitoroka. Haleluya. Piga Bwana Yesu makofi. Mithali 27:17 inasemaje? Watu wanaokusongeza karibu na Mungu usiwapoteze hata siku moja. Watu wanaokufunza kufunga na kuomba usikae mbali nao. Mtu ambaye anakuambia Bwana, twende tufunge siku tatu, mkumbatie, anakusaidia kiroho. Haleluya. Ndani anabarikiwa. Lakini watu hawapendi. Wakristo wengi wanapenda watu wa kuwadanganya. Kuna watu Mungu huwaleta kama daraja kukufikisha mahali, lakini nafika wakati unawakataa, unakaa mbali nao. Kuna watu wengi Mungu amewavukisha kupitia mtumishi wake, wamefika mbali. Ni ukweli ama uongo? Na kuna wengine walipofika kuanza safari wakawacha, wakakumbatia watu ambao wakiwadanganya kwamba watawafikisha mbali, kumbe katika maumivu yasiyokwisha. Haleluya! Ukiwa na hawa watu hauoni tofauti ya mazungumzo yao. Piga Bwana Yesu makofi. Bali unaona tofauti ya maisha yao ya kiroho. Mtu ambaye ameamua kuchukua akulee, ukuwe hata mwimbaji, ukuwe mhubiri, usikae mbali na yeye. Mtu ambaye amekuchukua akufunze kuomba. Unaona, mimi mchungaji sijai waficha. Pengine wengi wanadhani pastor anataka kufunga, kuna vitu anafanya huko ndio anarudi akiwa na neema. Tunaenda wote, unaumwa na njaa na umwa na njaa, unaishiwa pumzi naishiwa pumzi, mlima tunapanda wote, kila mtu anapambana na hali yake. Sasa pastor, kama ndivyo huwa unaomba kweli, Mungu ainuliwe na inafaa uheshimiwe. Wangapi walipanda mlima wakati mmoja? Ulionaje? Mlionaje? Hebu fikiria, napanda na kuja nasimama hapa kuanzia asubuhi mpaka masaa nyinyi mtaenda, mimi wa mwisho. Ukitaka kukua kiroho, kaa na mtu ambaye anajua ana neema ya Mungu ambaye atakukuza kiroho mpaka usimame. Sio kukaa na mtu kazi yake ni kutangatanga kwa waganga, mara kanisa, mara Jumapili tuende kanisa lingine, mara huku. Hiyo tabia kata. Ndio na maandiko yanasema wanaotembea pamoja wamepatana. Ukiona unatembea na mchawi, wewe umepatana na huyo mchawi, kumaanisha umekubaliana na yeye 100%. Haleluya. Ukiona unatembea Mchungaji wako na unakula nao hata wakemei, wewe ni joina, umekubaliana na hizo roho. Kuna mtu anakuambia hapo kwa mchungaji nayo toka, kama ni urafiki ishi hapo, hata kama wewe unanipea mei ngapi za unga, wacha kuanzia leo hapo kwa mtu, wachana kabisa. Lakini kwa sababu namuogopa, sijui ni nani wako, sijui mlisoma na yeye, sijui mnatoka na yeye kwa boma moja, sasa itakuaje, wacha nitembee. Kataa. Hata kama ni mume wako anakushurutisha mwende kwa uchawi, wewe unajua ukweli, usikubali. Mumebarikiwa ama mbarikiwi? Si unabarikiwa? Watu kama wao lazima wakuwe na maneno mengi, lakini uwepo wao na nguvu yao kubadilisha mazingira yako ya ndani. Ukiwa na watu ambao wana neema ya Mungu, wana nguvu ya kubadilisha hata mazingira yako ya ndani na ukawa mtu mzuri. Ndio mimi hii vikundi ya Pastor Fellowship sizipendi, maana zile roho ziko pale, nitachanganyikiwa nisipochunga. Maana maandiko yanasemaje? Hiyo roho itapoteza hata yamkini walio wateule. Nimekwisha waonya mbele. Yesu amesema mapema kwenye Mathayo 24 pale. Kama hiyo itadanganya hata waliosimama. Sasa kuwa macho. Ni advice gani utapata kwa rafiki? Rafiki uliye naye ni advice gani huwa anakupa kuhusu ndoa yako, kuhusu mke wako, kuhusu mume wako? Unapenda mume wako, lakini rafiki yako ndio pesa imepatikana, atakwambia wewe wacha, wewe pia tafuta. Wewe pia fanya nini? 24. Aliye na roho wa Mungu, aliye na hekima wa Mungu, hiyo hekima itamsaidia kupambanua rafiki mwovu na rafiki mzuri. Pasa kama huwezi tembea na Mungu na wacha Mungu wazuri, utajikuta wewe pia umetengeneza Shakahola yako. Bwana Yesu asifiwe. Si mnaelewa Shakahola? Mithali 20:17 inasemaje? Mithali 27:17.
Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake.
Chuma hunoa, ndivyo mtu aonavyo uso wa mwenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka ukuwe sharp kiroho, tafuta chuma ikunoe. Ambia jirani yako, hapa tumekuja kunolewa. Bwana Yesu asifiwe. Kiona sipendi fellowship hizi. Utapata advice mbaya. Utapata mchungaji anakuambia, mimi siwezi omba tu. Mimi kuna wale wanaenda napewa kichwa ya kondoo na kuja nasika pale, washirika wanaanza kukuja kama hizi, wanajaa. Mimi nikiombea mtu na anguke, naanza kupiga tena anguke. Muujiza ifanyike kwa lazima. Hata wewe ili upige umalaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwalimu wako alikufunza. Hata wewe ili ukuwe strong kwa maombi, kwa wokovu, kuna rafiki aliye na roho wa Mungu alikufunza. Kwa hivyo kila mtu anakuwa na mwalimu wake. Ndio naona Adam na mke wake wakawa mbali na Mungu, akapata mwalimu part B ambaye ni Shetani, akawafunza. Hey, Mungu hataki mkila hii tunda mtakaa kama yeye. Ndio sababu aliwakataza. Kaa mbali na mtu ambaye anakuweka au mtu ambaye anavunja uhusiano wako na Mungu. Kaa mbali na huyo mtu, hata salamu hata usimpe. Kama mbaya ikuwe mbaya. Haleluya. Ndio naona watu walikaa karibu na ule mama. Na ule mama alikuwa hata si hata kama ni madawa. Ashakupima akili na akatumia udhaifu wako, shida yako akupate. Kuna mahali itakupeleka.
James. Hatumii mshumaa, hatumii maji. Na ulipofika huko ulikuta nini? Kiti ya nabii, mshumaa hapo, maji. Ukasema kwa vile shida niko nayo, acha nikubali problem anitatulie. Wewe ushapotea wewe. Haleluya! Ukitembea na wenye hekima utakuwa na nini? Na ukitembea na wapumbavu utakuwa pumbavu na kuumia. Ukitaka kuwa mwombezi hodari, kaa na wale waombezi waliojazwa roho ya kuomba. Ukitaka kuwa mchawi wa usiku, tembea na yule mchawi ambaye anajua kuroga hata jua ikiwaka. Huyo hana uoga. Yeye bora afunge macho na abaki sieke. Tatizo ni kwamba watu wengi hawatambui watu wa namna hii walio na uwepo wa Mungu wa kubadilisha maisha yao, watende kila tendo jema. Hey, hata mimi nilikuwa huko nikatoka. Nini nilikutoa? Una forge signatures na zinaingia, unakubaliana nayo. Piga Bwana Yesu makofi. Usiwapoteze watu wanaokuchochea kumkimbilia Mungu. Mtu ambaye anakuchochea, mtu ambaye anakuambia mbona umechelewa leo, haifai ile ibada leo, ingia mapema. Usikae mbali na huyo mtu, anakusaidia mahali. Mungu atakwambia hivi, hata kama unachelewa sitaimba tu, hata Mungu anajua. Najua Bwana anaweza. Eh? Lao anakuongeza ongeza pia nyingine, umesahau nyingine. Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sitachelewa. Alafu sasa unaimba na umekuja ibada hapa saa 5. Yesu akwange na watu niende kama kwanza ukuja ibada kuanzia saa 4, ujue wewe hujakuja ibada, umekuja tu matembezi. Waliokuja ibada huwa wanarauka mapema, maana bado moto wa Mungu iko ndani yao. Wewe umekuja saa 4, hakuna, umekuja tu show na kutuletea sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wao si watu wa kawaida, ni sehemu ya mpango kwako kwa Mungu upate uzima wa milele. Haleluya! Nani anabarikiwa? Usikae mbali na watu kama hao. Mimi nilikaa karibu na mchungaji wangu hapa na hapa, akaniambukiza kufunga na kuomba, akaniambukiza kuchukia dhambi, akaniambukiza kufanya kazi ya Mungu kwa bidii. Na nilitoka pale kama hajaniita jina mbaya. Alikuwa akipata hela anasema ni gaidi, jambazi. Watu wanaokuambia ukweli hata kama ni chungu, usikae mbali nao. Hao pia usikae mbali nao. Mtu ambaye anakemea tabia zako mbaya, usimchukie, hata kama unaumia, mkumbatie, usikae mbali naye. Anakusaidia, usiende jehanamu. Hata kama ni dada mwenzako amekupata na mume wa mtu na anajua huyu mume sio wako, na kukemee, usikasirike, anakusaidia. Pigia Bwana Yesu makofi. Lakini leo tunachagua makanisa, tunachagua marafiki wanaobembeleza dhambi, wanaofuga dhambi. Mimi sina kampuni hapa kutengeneza dhambi, niko tu na kuangamiza dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama inakuumaje, kubali. Hata kama nakuchuna masikio, sikia hiyo uchungu, lakini mwishowe utamrudishia shukrani. Haki ulinisaidia. Kumbe yule bwana hakuna ukimwi. Kumbe yule mke alishaua wanawake wengi, wanaume wengi.
Ndio nilikemea siku najisikia vibaya, nikajua unanionea wivu. Kumbe unanisaidia nisianze kupiga gitaa. Unajua kupiga gitaa. Yaani unajikuna mpaka vigae vinaanguka kama unga kishia. Haleluya. Yoshua alikaa karibu na Musa na akakuwa na akagoma kiroho na akafanya kazi ya Mungu. Elisha akakaa karibu na Eliya. Eliya alipoondoka akamwachia baraka. Sasa utakaa karibu na mtumishi wa Mungu, maana kuna dhambi zako za kisirisiri bado unamalizia. Kuna faida ya kukaa karibu na watu walio na mwelekeo 100% ya Mungu. Samueli, Sauli akakaa miguuni mwa Samueli mpaka akapata kiti cha ufalme, akawa mfalme katika Israeli. Wewe unataka kuwa maarufu, unataka ukuwe mwimbaji mzuri, unataka ukuwe mtumishi mzuri, lakini hautaki kukaa karibu na wale waliotangulia wakule. Unaenda kujipimia kule nje. Haleluya. Tuko na elimu ya mbinguni, kaa karibu na sisi utajua mengi. Tuko na Roho Mtakatifu ndio mwalimu wetu, sio theology. Bwana Yesu asifiwe. Theology inafiki. Amen. Ukikaa karibu na Mungu, ukikaa karibu na watumishi walioitwa na Bwana katika maisha yako, hautapotea. Pigia Bwana Yesu makofi. Wanafunzi wa Yesu waliosalia 11 walikaa na Yesu hapa na hapa. Yule kazi yake ni kutoka, anaenda kuongea na wazee wampe pesa, asaliti Kristo. Ulipokuja hapa mara ya kwanza, Mungu akakufanyia muujiza hata hukuamini. Lakini imefika wakati sasa umechanganyikiwa. Tatizo la pili, unaona muujiza imekawia, unaondoka, unatafuta miungu mahali. Lazima kuwe na mtu aliyekufunza hiyo njia. Huwezi jifunza tu peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu watu huwa na walimu wake. Nathani alimkabili Daudi kwa kumweleza ukweli. Wakati Daudi alichukua mke wa Uria, ndio alipomkemea Daudi aliumia. Lakini Daudi alikuja kwa staili gani? Kuna fumbo hapa nataka kuifumbue. Kulikuwa na tajiri, alikuwa na kondoo wengi, na kulikuwa na maskini, alikuwa na kondoo mmoja tu. Na yule tajiri akatembelewa na mgeni kwake. Tajiri akaenda akachukua kondoo maskini akachinja, akachinja mgeni wake. Anaambia Daudi, Daudi naye anamsikiliza tu. Sasa mfalme anataka kutoa uamuzi. Inakuwaje? Akamchinjia mgeni, yule maskini akabaki tu. Kama ni wewe ungefanyaje mtu yule tajiri ungemfanyaje? Daudi kwa haraka alikata hukumu haraka. Huyo mtu anastahili ya wapi? Mtu huyo si mwingine ni wewe Daudi. Ulichukua mke wa Uria baada ya kuwa Uria. Pigia Bwana Yesu makofi. Anayekukemea si atakuharibu, anakusaidia. Haleluya. Ukiamua kukaa mbali na yule anayekurekebisha na ushikamane na upumbavu, maandiko inasema wazi kwamba utaumia. Na kweli wewe unaumia. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. Tangu Mungu akupatanishe na huyu mtumishi, umebarikiwa ama hujabarikiwa? Umepata mabadiliko makubwa ama hujapata? Kwa nini unawaza kukaa mbali naye tena?
Ati pesa. Kwa nataka tupige story alafu tutoke bure. Haleluya. Eh? Ujue ni shule. Daudi alikubali makosa yake na akarudi katika toba. Mtu ambaye Mungu anamsamea ni yule mtu ambaye yuko tayari kuomba nini? Kutubu. Ndio sababu Mungu alipenda Daudi. Daudi ameshikwa na kashfa ya uzinzi mara nyingi, lakini maandiko yanasema wazi wazi, hakuna mwanadamu ambaye moyo wangu unampenda kama Daudi. Maana Daudi, kwa akili za watu, Daudi msherati, mzinzi, ati bado Mungu anampenda. Mungu anapenda mtu ambaye anakubali makosa yake na kuacha njia zake mbaya. Mungu atakupenda, na usipoacha wewe ni adui mkubwa wa Mungu. Ukweli ndio huu. Daudi alikubali kurekebishwa na Nathani, akakubali makosa yake, akasema wacha sasa niendelee na kazi ya Mungu. Badilisha mwenendo yako Mkristo. Haleluya. Watu waliokuwa karibu na wewe usiwapoteze. Wakati wa mafanikio marafiki wengi hujitokeza, si ukweli? Wakati wa mafanikio watu waliobaki wakati huna chochote ndio wanaothibitisha kuwa walikuja kwa upendo wa kweli, si faida. Kuna rafiki anakuja kwako kwa sababu ya mafanikio yako, na wale waliokuja waliokuwa marafiki zako kabla hujafanikiwa umewageuka. Kama tu hapa kuna jambo la kuficha, mtu anakuja na pesa, ukishamwambia apate pesa, sasa ndio pesa anayo kwa waganga, apige sasa huyu mchungaji vita, anauza hata ng'ombe wake, hakikisha amevunja ndoa ya mchungaji. Mimi naonaga mengi, nadhani uongozi rahisi. Mwingine lazima auze shamba, nitauza shamba ni make sure bibi ya pastor ameenda, na amekuja akiwa hohehai, hana mbele wala nyuma, kusema tu kwa jina la Yesu barikiwe, akafunguliwa. Lakini hapo toboi ni kupiga tu kelele, hiyo ni kelele mbele ya Mungu wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwahi wasahau wale watu waliosimama na wewe. Wakristo wengi wanasahau wachungaji wao waliotaabika. Mchungaji anafunga kwa ajili yako, mchungaji hakuli kwa sababu yako, ili maisha yako imarike. Unawasahau, unakaa mbali nao, unaenda kukumbatia watu ambao hata siku moja hawakukukaribia wakati ulikuwa na shida. Aliyesimama na mtoto wako akabarikiwa kazi, wewe unamkumbuka. Hata wewe mtoto, mzazi wako alisimama na wewe akauza shamba akakusomesha. Leo hii umepata kazi, umemsahau. Umetafuta wale watu wasio na kazi, kazi yao ni kukula baraka ambayo mzazi wako ni chanzo cha hiyo baraka. Ndio na mzazi kule shabo, kule mashambani, analibia watu, na wewe unaishi kwa nyumba ya 90,000 per month. Gari unanunua, unalipia per day 50,000 na kutembelea. Na mzazi amechakarika nyumbani, nguo zimeraruka, anashona tu na uzi ya gunia. Anangojeka mpaka ugonjwa wenyewe ikasema pro ya kufi, wacha nimwache tu. Usiwahi sahau waliosimama na wewe, na usiwahi ongea vibaya juu ya aliyesimama na wewe kwa sababu amekosoa tabia yako mbaya. Makanisa ni hiyo, sio kanisa. Na hiyo wakati ulishuhudia kusema kwamba hakika Mungu amenibariki kazi ya mikono. Leo umebadilika, sio Mungu tena, ni wewe kiwewe.
Ambie jirani yako, usiwapoteze waliosimama na wewe wakati wa shida. Hata waliosimama na wewe kwa msiba, msiba wowote ule, iwe ni matanga, iwe ni kushikwa na kutolewa, usiwasahau. Chanzo cha kusahau watu inaitwa nini? Kiburi. Nani hapa anaweza kusahau Pastor James? Hebu tuone. Hebu tuone. Haleluya. Tuone tu kwa ukweli, nani anaweza sahau pastor? Leo umefanikiwa, unakaa kwenye vilingi. Huyo pastor ni mjinga sana. Kile sana nipige pigie simu. Ati Bwana asifiwe. Najua tu hiyo simu akipiga kuna kitu anatafuta. Umesahau? Wakati unaongea unamaliza tu kuongea pampu, Mungu anadivert baraka, anatafuta mwingine mwaminifu, anapeana. Ai, siku hizi kisirani kazi ya vizuri siku hizi. Wewe wako wachwa au umesahau ukaongea vibaya. Haleluya. Daudi hakuwasahau watu waliokuwa naye jangwani. Wakati alipata ufalme aliwakumbuka baada ya Sauli kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nani wabarikiwe. Watu waliokuwa na wewe wakati wa machozi usiwasahau. Wakati wa kupingwa kwako na wakati wa kushindwa kwako walisimama na wewe, usiwasahau. Ndio kwenye kitabu cha Ibrania inasema wazi ya kwamba muwakumbuke wale wanaosimama kwa ajili yenu, wanakesha kwa ajili ya mioyo yenu. Muwakumbuke, msiwasahau. Ngoja siku ya matoleo next sana utaona wakuja. Na ni vizuri pia, maana ni mbegu unapanda mpaka kwa watoto wako watavuna hiyo. Hiyo ni matokeo watakuwa nayo. Wakati unapanda udhaifu, hiyo ni mbegu watoto wako watavuna. Watu wanaokuombea usiwapoteze. Ukipata mtu mwombezi amesimama na wewe, usimpoteze, mshikilie. Wa kwanza ni Roho Mtakatifu, wa pili ni huyo, awe mtumishi ama si mtumishi, na amejaza Roho wa Mungu, usimwache. Haleluya. Kuna watu hata hawana maana mbele ya watu, lakini wathamana ndani ya maisha yako, wamekusaidia mahali uko hapo umefika. Bali Mungu ametoa mtoto wako na akafikisha. Mchungaji aliyesimama na wewe kwa advice, hauko unajua kwamba ukajua kwamba leo hii unamsahau. Leo hii unaongea vibaya juu ya mke, juu ya watoto wake, juu ya maisha yake. Ukikuja kwako unasema hiyo hata nyumba ile nyumba gani hata haina kiti. Ati pastor. Lugha ya shetani kwa shamba la Edeni. Ati Mungu alisema. Sasa umeleta hii lugha ati pastor. Ati ndio ule kwako na una point na mdomo. Si ndio? Tulia, tutakwambia mambo iko hivi. Niona vitu za kwako haiendi vizuri kwa sababu wewe si mwaminifu kwa yule aliyekutendea mema, umekuwa gaidi. Wakati Petro alishikwa, kanisa lilisimama naye kwa maombi, kwa kufunga na kuomba, walisimama naye, lakini mwishowe Petro pia aliwakumbuka. Pigia Bwana Yesu makofi. Wanaosimama na wewe kwa maombi wana uwezo na mamlaka kubadilisha hatima ya maisha yako, ikatoka hali mbaya ikaingia katika hali nzuri. Wangapi wananiombea kwa ukweli? Tuinue tu mkono straight. Roho wa Mungu akukumbuke siku zote, nasimame na wewe. Haleluya. Wangapi wanalaani pastor? Ashindwe kabisa. Kila sana kemea kemea dhambi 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 dhambi. Kwani namuhusu nini? Nitakuacha tu dhambi kumeze tu. Maana umechagua hiyo njia.
Haleluya. Watu wanaokuombea sio watu wa kawaida, sio watu wa kawaida, na sio rahisi wapate. Kuna mtu hata tangu azaliwe hajaiombewa hata kwa kanisa. Yeye alizaliwa tu na kulambishwa pombe na mila story, anaishi maisha hiyo. Lakini sisi waombezi tunaambia Mungu, kumbuka kuna kijana mtu mahali amepotea kwa bangi, kwa ulevi. Mkumbuke Bwana, muguze, mlete na kanisani kutana na neno. Na kweli Mungu anajibu maombi, analeta huyu mtu. Wewe maisha yako jinsi unavyoishi, kuna mtu anakuombea mahali maisha yake kuwe nzuri. Ni picha tu mjui. Wacha sisi moja moja anatujua, pasa Bwana ananiombea, ananibariki neno la Mungu. Eh? Usiwapoteze watu wanaokushika mbele za Mungu. Hawa ni ulinzi madhubuti katika maisha yako. Piga Bwana Yesu makofi. Anayekuombea haonekani. Piga Bwana Yesu makofi. Watu wanaokuvuta mbali na Mungu usiwaweke karibu na maisha yako. Unasikia vizuri? Watu wanaokuvuta, yani utoke kwa Mungu, usikubali kuwa karibu nao. Anayekuvuta mwende kwa roho, huyo ni mawakala wa mchawi. Anayekuvuta mwende kwa Karimanzira, mganguliwe, kaa mbali na yeye. Anaweza kuwa ni mzee kanisa, mama kanisa, mwinjilisti, anaweza kuwa ni dikoni, anaweza kuwa ana cheo pale kanisani, na kwa sababu ana cheo anakushauri mwende kwa mganga. Wewe unakubali kwa sababu siwezi kataa, ni kiongozi wangu kanisani, wacha tuende na yeye kwa uganga. Tumia hekima na ukae na watu wenye hekima. Hapo ndio utajua sasa, huyu mama, huyu mzee, huyu mchungaji hana hekima, huyu ni mpotofu, huyu ni mpumbavu, siwezi tembea na yeye kwa njia moja. Kataa. Badala ya kubishana na yeye, ondoka kwa utaratibu. Piga Bwana Yesu makofi. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hiyo ni Wakorintho wa kwanza 15:13 inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Hii ni kanuni ya kiroho isiyobadilika. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Haujui kupenda waganga, lakini ulipokea mazungumzo kutoka kwa mtu. Haleluya! Kutoka kwa na ukajikuta. Huwezi okoka na unaanza kuvuta bangi kama utembei na wavuta bangi, utaanza kuvuta bangi pia. Mtoto wa kike na wa kiume hawezi kuwa msherati kama hajajoin kundi, hajajoin mitandao ya washerati. Ukitembea na mlevi, ile perfume tu, kama na nguvu ya Mungu utaanguka na ujaonja na ukionja. Bwana Yesu asifiwe. Kuja tu kidogo, utaongezea na soda juu, basi anasikia harufu. Marafiki wa mazungumzo mabaya. Hey, usikae tu, unaona mwingine anakuja, usikae tu ati naomba hapa nje watu wamechanuka. Wewe utabaki ukiomba hapo na umasikini na kukula. Toka! Na mtu ambaye anakuambia toka kupeleke upate utajiri. Maisha ambayo anaishi ni ya ombaomba, ni ya hohehahe. Ukiangalia nguo anavaa ni ile wash and wear. Jioni anaosha, anaomba kimoyomoyo ikauke asubuhi ya imani. Ukiona sufuria ya kwake kama ni wa kike imepigwa viraka, imechukua sehemu ya ugali. Sufuria ni kubwa, inatoa ugali ndogo kwa sababu ya uzito wa kiraka. Mnabarikiwa matwende nyumbani.
Si leo ni siku ya ibada. Unataka kwenda kufanya nini nyumbani ama mko na date mahali? Haleluya. Wewe umwa tu. Haleluya. Piga tu kelele hapo. Utazaa hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Mazungumzo mabaya inafanya nini? Walimu, ndoa yako inaharibika kwa sababu ulienda kwa marafiki zako ukapokea mazungumzo mabaya kutoka kwao. Wewe pia unataka kutawala mume wako kwa nyumba, unataka kutawala sehemu ambayo hufai. Mume pia akachoi mazungumzo mabaya. Mimi mke wangu hawezi nijibu mara mbili kofi. Umeshaipiga mke wako tangu muoane. Hata ikikuita ghasia hii, wewe una smile tu, lakini umetoka huko umechochewa, ukakubali mazungumzo mabaya. Wewe umepiga bibi ngumi moja, ward 5 anaongezwa maji 5 liter. Alafu unamwambia kwa ujasiri, daktari akikuuliza nani amekupiga, ambia daktari, ng'ombe imenigonga. Na umesahau mama hapo na machungu. Nini nimekufanya? Ng'ombe imegonga. Hiyo ng'ombe iko wapi? Ndio hii hapa kwa kiti. Haleluya. Wangapi wanabarikiwa jamani? Mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia. Hata wewe kulisha Bwana vyakula ambavyo havifai, vyakula vya kiuchawi, ulipata elimu kwa watu wabaya. Bwana wako, mimi bwana wako niliweka ndani ya gunia. Nawekaga hapa. Napeleka mahali nataka, nasimamisha hapa. Wewe chukua kati mjinga watu wa Bible unaomba. Wewe sina Biblia, sande ya Biblia. Wewe tengeneza Bwana akitoka kazini anakuwekea tu wallet yote kwa pesa. Bwana kama uombi utakaa hivyo tu. Mmoja anakuambia hii nenda weka kwa chai. Ya, sana pendaga chai sana. Ndio. Weka kwa chai. Chini itakuwa namwambia left anaenda tu. Right ni right. Kama polisi wa baridi. Ho ho he ho. Ho. Ukiambia stand up, anasimama. Ma ho. Marafiki wabaya watakupotosha. Ndio yule mwanamke alikuwa hapa ndani, Mungu jua ni wakala wa shetani. Mimi nilikuwa nalia tu siku yake, afanye mambo yake na atoke na kichwa. Simulishangaa lakini alitumia kuconfuse watu. Simulishangaa. Hata wewe mwenyewe unashangaa ndio kuconfuse. Sio kila kicheko kinamaanisha furaha. Ambia jirani yako, sitachoka na sitaacha kumfuata Yesu. Mbona umechoka unafuata mwanadamu? Haleluya. Hey. Hakuna mtu anayebaki vile akiwa na ushirika usiofaa. Kwa muda mfupi anabadilika. Ukiwa na watu wasiofaa, hautabaki jinsi ulivyo, lazima mabadiliko yatakuwa. Ukitembea sokoni, wale wamama wanaibanga mtumba na wanapigwa. Si mshawaona? Wewe si mwizi. Maisha yamekaa ngumu. Wakwambia tuingie kwa grupu ya kuiba manguo tunaenda tunauza. Siku hiyo miti yote inateleza kwako. Unapigwa mpaka unabaki na ile suti Mungu alikupea. Bwana Yesu asifiwe. Wengine usiwaone jinsi ile ilisaidia sana. Mwingine alipigwa ikararuka ikakimbia ikapita magoti mpaka nikashindwa miguu ile au nini.
Mama mzima wa mtu, alafu tena bado unapata ujasiri unarudi huko. Kama umeacha Mungu na ukaonjwa tu kiboko kule nje, usiwahi tena kurudia makosa. Tatizo letu wanadamu ni kusahau. Wakati umekosa ndo unakumbuka kumbe nimefanya makosa. Haleluya. Kuna watu kila unapokuwa nao hamu ya Mungu inapungua ya kuomba. Kuna mtu tukikaa tu na yeye, morali ya kuomba inapotea, morali ya kuja church inaisha, morali ya kuomba inaisha, morali ya kusoma neno inaisha, hata kutamka Yesu ni Bwana inapotea, sababu wawili wanapotembea pamoja wamepatana. Piga Bwana Yesu makofi. Shetani mara nyingi huharibu watu, hurudisha watu nyuma kupitia marafiki zao. Shetani anatumia rafiki yako kutoa. Watu wanaodharau maombi ya Mungu usiwaweke karibu nao. Watu wanaodharau wokovu wako usikubali kuwakumbatia, watakuvunja moyo. Umekuwa na moyo mzuri ya utumishi, lakini kuna mtu akakaa karibu na akakuita ama akakupigia simu, alo, unajua wewe ni mtu wa maana sana, huwezi fanya kazi ya Mungu hapo alafu unarudi mkono tupu. Pasta anabeba kikapu yote sadaka, anaenda nayo kwake, alafu unaosha hey. So unaosha kanisa hey. Wacha ambapo mwenyewe ile neema na kipawa ambayo Mungu amekupea kazi yake kanisani inaanza kukufa pole pole, unapata sasa umechanganyikiwa, hujielewi. Ambia jirani yako, wewe ni mtu mzima, tumia hekima ya kujua huyu mtu anakuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wengi wameacha kazi ya Mungu kwa sababu wapiga vinanda wengi wamekuzwa vizuri na wachungaji. Inafika wakati anaanza pia kuleta kiburi, yeye pia anataka nini? Sema sadaka. Ati usimame kuanzia asubuhi mpaka jioni napiga keyboard, halafu yeye anasema tu Mungu atakubariki, Mungu atakubariki. Acha niende mahali kwanza nikwambie, ule mchungaji atakulipa pesa kupiga muziki ama ya kuimba, na ujue anakupea na roho mbili, anaumia. Anaamua tu alale njaa asikukose. Unapewa mtumishi mzigo. Hizo pesa unatoa wapi? Toeni bure, mmepata bure. Sasa kama sasa hivi mkianza kusema mnaanza kulipia budget, mnaanza kulipa maisha, mnaanza kulipa malipo, mnaanza kulipa makamera, mnaanza kulipa mateknisha hapa. Nitafanya kazi ya Mungu. Malipo ikikataa kutoka, yule technician anabeba speaker hii ni sawa na deni yangu ya miezi 8 anaweka. Mwingine anapiga zile viketi si kwa 100, hizo ni sawa na pesa yangu na gari. Yule wa gitaa, hii gitaa ni sawa na pesa yangu, nikiongezea hiyo baiskeli ya pasta nimejilipa deni. Mwingine naye wewe step na mwingia hiyo kanisa yote na pesa yangu na gari. Fanya kazi ya Mungu ukijua unafanyia nani kazi. Niliuliza madikonesi walipojiuzema hapo Levitiko na watu wake walipojiuzuru, hii kazi mnafanyia nani? Wakajibu vizuri, ya Mungu ni yangu. Hapana. Basi ambieni Mungu, hamtaki nini? Hamtaki nini? Wewe tuna ujasiri sasa mbele za Mungu. Fanya kazi ya Bwana. Mimi niko nafanya hii kazi Napigania kupata taji ya uzima milele kwa sababu niko hapa. Sitaki nikose taji. Gari, pesa, simu nitawacha, lakini taji ya milele tunaing'ang'ania. Hata mkimbiaji marathon kwenye kiwanja, yeye ukimbia si ashinde tu, ashinde na apate taji ya ushindi. Wewe unafanya kazi uonekane na watu, unafanya kazi ulipo, unafanya kazi upate uzima milele, au unafanya kazi gani? Ni sawa mama anavaa nguo nzuri au ya ajabu. Kuna mtu anavaa apendeze mume wake, lakini mwingine anavaa apendeze watu huku nje, na ni mke wa ndoa au ni mume wa ndoa. Wale wadada wa mama siku hizi hapa nje wanavaa ovyo ovyo, sema ovyo ovyo. Ovyo ovyo ni nguo gani? Zile za aibu. Bwana Yesu asifiwe. Anavaa atembee, si ati avute mume. Mume amemkemea mpaka atakachoka. Huko nje sasa anavalia wale mafisi. Eh? Wale mafisi wakakupa jina yenye hauna. Wewe ndio unakubali ni jina lako. Unapendeza. Asante. Ndio maana nakwambia unachukiza. Kwa nini? Uko uchi. Why? Mazungumzo mabaya huharibu tabia. Huwezi jua kwa mganga usipotembea na rafiki ambaye anajua historia ya mganga. Huwezi anza kutukana kanisa au mchungaji kama una rafiki wa kusengenya mchungaji. Kuna watu waaminifu hapa wachache, hawapendi mchezo juu ya mtumishi wa Mungu na hawataruhusu. Maliza.